Uchawi wa shangazi umenifanya mfungwa wa machozi.
Mke wangu. Hodi. Maana usikii au?
Karibu.
Vipi wewe una tatizo gani?
Mume wangu, mimi sina tatizo lolote, shida ni shangazi yako.
Umeanza. Shangazi yuko wapi hapa? Umepigana au?
Hapana.
Vipi umechanganyikiwa?
Yaani bora ningechanganyikiwa. Mimi nakwambia shangazi yako nimemkuta hapa live. Natoka kuoga bafuni. Shangazi yako ni mchawi.
Wewe. Mke wangu, hii ni shibe inakusumbua. Umekula umezidisha. Umelala ukaota ndoto, umetoka nje unalazimisha shangazi yangu mchawi. Shangazi yangu na uchawi wapi na wapi?
Hivi Stone Mungu, mbona hunielewi kila jambo nikikwambia wewe? Una shida gani? Eti nikwambia mimi yani, afadhali bora ningekula nikashiba nikalala afadhali. Nakwambia hivi, nilikuwa naoga bafuni, nafika hapa namuona shangazi yako anawanga. Unataka niongee vipi? Eti
Mke wangu, ikofikia huku kubaya.
mume wangu, ndio maana mimi nilikataa kuja huku. Kwa sababu ni yani kama vile tuliona kwamba shangazi yako ni mchawi. Shangazi yani nimemuona hapa hapa. Kwa tena kasimama hapa hapa. Na yote kwa hivi kumuona hayupo.
Mke wangu, usinivuruge. Mimi nimetoka shamba, nimejichokea, nina njaa. Nafika hapa unaanza kuniingizia habari za shangazi. Sikia, mimi nimechoka, sitaki makelele yako haya. Kama usingizi bado, ingia ndani ukalale, usinisumbue, naomba mimi nikapumzike.
Ngoja nikwambie usiingie ndani. Chagua hayo, tuhame hapa. Au mimi niondoke, nirudi nyumbani.
Bwana nitolee upuuzi huo.
Haya sawa. Wewe tunabisha wewe waga mpuzi wako anakuambia kitu uelewi.
Nimeacha hapa magunia yako manne ya mpunga, lingine liko wapi?
Mimi sijui.
Eh?
Mimi sijui.
Liko wapi? Utasema leo, hata Mungu na kuua leo.
Nakwambia mimi sijui.
Hujui?
Eh.
Hujui?
Sijui.
Ehe, nakwambia lazima utasema.
Wewe
Wewe. Wewe mwanamke kumbe unijui.
mimi sijui nakwambia sijui.
Unijui wewe mwanamke eti?
Utakuwa umeenda wapi? Labda wewe ndio umeubeba.
Sasa hujachukua umeenda wapi na ulikuwa humu ndani?
Mimi sijui nakwambia.
Utasema mpunga uko wapi? Mimi nimekuwa kukutoa kwenu kwenye nyumba ulichokuwa umepanga kale kajumba kako ka ovyo ovyo. Nikakuleta hapa ili nikustiri we mwanamke ndani. Kumbe ni mwizi we kabisa, we mwizi kumbe. Sawa?
Usinisumbue. Mimi sijachukua mpunga bwana, sijachukua. Eh? Labda umesahau umeuza wewe mwenyewe.
We mwanamke unanichukuliaga mimi sina akili. Unanichukuliaga mimi sinaga akili, sio? Sasa nasemaje? Nitakunyoa bila wembe. Nataka huo mpunga upatikane humo ndani, sawa? Nadhani unanielewa, sawa?
Inawezekana wewe umesahau. Unasema magunia manne. Si matatu tu yamo humu ndani.
Halafu mimi unavyonijibu jeuri hivyo, ujue mimi ndo mume humu ndani, sawa? Naondoka naenda kazini. Haki ya Mungu nikija nikakuta huna huo mpunga, nalikuburaga eh.
Kama nimechukua utakuta. Lakini kama sijachukua utakuta vile vile.
Sasa we bishana na mimi hivyo hivyo. Ila nachotaka nirudi nikute mpunga humo ndani.
Nenda bwana.
Shen. Pumbavu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Samahani.
Ah, bila samani niambie.
Nitaka nikuulize, wewe ni mwenyeji wa hapa kijijini?
Yeah, of course ni mwenyeji.
Ndio.
Ndio.
Si unajua tena ukifika sehemu za watu inabidi uulize kwanza kidogo.
Lazima uulize kwanza.
Maana mimi ni nesi wa hapa zahanati ya kwenu hapa kijijini.
Ah, ndio nesi wetu.
Ndio.
Ah, karibu.
Sasa nitaka unipe miongozo. Si unajua ukifika kwenye sehemu za watu
Lazima uulize kwanza.
natakiwa uulize kwanza.
Yeah.
Unaweza ukaniambia?
Ah, jinsi tunavyoishi hapa. Ah, sisi tunaishi kwa amani. Of course kuna mvua zimeanza kunyesha kwa sababu tofauti na hapo mwanzo jua lilikuwa kali, sasa hivi tunalima ni hilo.
Ndio. Na kilimo huku kinachokubalika ni nini kabisa?
Kuna mahindi, mpunga na karanga na mengineo sasa.
Ah, sawa.
Yeah.
Mimi mwenyewe napenda kulima.
Ah, unataka kulima? Ah, karibu.
Asante. Haya, poa, nilo baadaye.
Haya poa.
Haya.
Dada samani lakini.
Bila samahani.
Ah, lakini dada nataka kukwambia kitu kwamba kuwa makini na hichi kijiji.
Ndio. Uko unamaanisha nini?
Ah, maana kuna watu wengine sio wazuri katika hichi kijiji. Ndio hivyo, utakiwa uwe makini na watu.
Oh. Kwa unamaanisha niwe makini na watu.
Lakini uwe makini na watu. Ah, kuna baadhi ya watu sio wazuri, lakini wewe usiwe na shida yoyote, usiwe na hofu yoyote.
Tena.
Sio na kutisha, ni hilo tu lakini.
Aya, asante, nashukuru kwa hilo.
Haya poa, tembea salama.
Aya, poa.
Hai. Habari za hapo?
Salama tu. Za hapo nyumbani.
Nzuri.
Nilikuwa unaelekea hivi, sisi sijui unaenda wapi.
Niko nafuata mboga kwenye bustani.
Ah, tupo.
Sasa rafiki yangu aseme nimekuja hapa. Yaani kwa kweli mimi maisha yangu ni magumu.
Shida gani tena hizo?
Yaani lile tu lile swala ambalo linalosumbua kila siku. Yaani juzi tena mimba yangu imetoka ina miezi hizo mitatu. Rafiki yangu nifanyaje mimi jamani?
Mimba tena imetoka?
Ndio.
Pole sana jirani yangu. Labda una tatizo jirani yangu.
Yaani mimi rafiki yangu nikwambie sio tatizo tu. Yaani mimi shida zipo hivi tele. Yaani kila nikilala namuota shangazi.
Yaani iwe mchana iwe usiku namvuta shangazi. Haya, jana sasa kanitokea live mbele yangu.
Shangazi yake na mume wako?
Huyo huyo.
We, mimi nakataa. Mbona yule mama ni mstaarabu sana? Eh?
Rafiki yangu naomba unielewe. Yaani kwa
ndo anayekufanyia hayo matatizo yote.
Ndugu yangu,
rafiki yangu, jirani yangu, utakuja kufa.
Eti?
Ehe. Mimi ndo nakwambia. Ya kwanza, ya pili. Mimi nilikuwa nakuomba utoke tu kwa yule mwanaume. Uende nyumbani kwa kaka yako.
Niende kwa kaka.
Au huyo mwanaume ulishamng'ang'ania na nini?
Okay, sawa, lakini kumbuka rafiki yangu mume wangu nampenda. Aya, nikitoka pale naenda wapi? Alafu kumbuke pale nimeondoka kule nyumbani kakaangu shagomvi naye. Umeona? Aya, naenda wapi?
Ni sawa rafiki yangu. Hivyo wewe ukiondoka pale kwa mwanaume wako huyo ukaenda kwa kaka yako, kaka yako unaenda kumuelezea yote hayo matatizo, atashindwa kweli kukuelewa?
Aya, yamefika sasa.
Eh?
Yaani we kaka ni mkali.
Ami yeye anapenda ufe. Kaka yako anapenda ufe. Jirani yangu mimi nakueleza. Toka hapo kwa mwanaume huyo, nenda nyumbani kakae kidogo, mwisho utaolewa kwingine. Kwani wewe una tatizo gani?
Lakini mimi mume wangu nampenda yule.
Sasa kama mume wako unampenda, mimi sina tena ushauri mwingine zaidi ya hilo. Lakini mimi mambo mengi sana huwa nakuelezea. Sijui nakumbuka.
Basi sawa. Basi mimi acha niende. Siku nyingine nitakuja.
Zingatia hilo. Utakuja kufa bure.
Okay. Basi sawa rafiki yangu.
I see. Kumbe huyu mama ni mchawi. Yaani mtoto wa watu, binti mdogo. Eh? Ukimwangalia huwezi ukamzania. Jamani, mama mstaarabu, anachekelea, sura nzuri. Kumbe unafanya mambo ya ajabu kiasi hicho. Unatesa watoto wa watu. Si.
Unaogopa nini? Kila ulichokuwa umekiongea nimekisikia, na ushauri uliokuwa unautoa nimeusikia. Sasa naomba na mimi nipatie ushauri huo huo. Sikia nikwambie, nikiwa nanyanyua mguu wangu kutoa hapa, nao unyanyue mguu wako kwenda kupiga porojo hizo zokuwa unamwambia mwanangu kuachana mume wake, abaki kwenye ndoa yake, la sivyo ama zangu ama zako.
Uchawi wa shangazi, lakini mimi si wa kufa kimya. Mwanga uje, kivuli kiondoke, roho yangu ipone. Uchawi wa shangazi.